Ipo hadithi nataka kusimulia. Ni hadithi yenye kisa kilichobeba huzuni ya muda mrefu na matumaini ya wengi mwaka hata mwaka pasi na mwisho. Ni Leagi Yohana Leagi, songa nami. Wahenga walisema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Usemi huu nilitamani sana uwe halisi kwangu ningali mwanafunzi Same Sekondari mkoani Kilimanjaro, kutokana na udhia wa maji wilayani kwetu. Ilikuwa kilio kila pande ya Same Mwanga. Viongozi awamu mbalimbali hawakukawia kutoa ahadi ya Same Mwanga kupata maji, lakini haikufanikisha taraji la kila mwanasame Mwanga. Hadi nilipohitimu shule ya sekondari Same, bado maji yalikuwa udhia kwa wananchi wa Same Mwanga. Wale waliopata kuishi Same Mwanga wanaelewa simulizi hii ilidumu kwa miaka mingapi mpaka pale shujaa wa kweli alipojitosa kutatua udhia wa maji Same Mwanga.
Na katika miradi mirefu ya siku nyingi inatengenezwa na kusita na kusimama ni Same Mwanga. Ikifika mwakani, pengine wala isifike, mradi huu nao utakuwa tayari unafanya kazi.
Niliposikia hotuba hii nilidhani kuwa ni ndoto, kwani tulishazoea toka enzi kuwa Same Mwanga ni kame, ila ipo siku itakwisha, kwani nami nilikuwa miongoni mwa waamini wa hilo. Hili pia lilinikumbusha mwanafunzi mmoja wa Same Sekondari aliyekuwa analalamika mbele ya makamu wa rais Daktari Philip Isdor Mpango juu ya adha ya maji. Nilicheka sana, kwani nilihisi anapoteza muda, maadamu ni wengi walisemea jambo hili pasi na mafanikio, lakini kumbe nilikuwa najidanganya.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, sisi tunapenda sana kutunza miti ya shule ya sekondari Same, lakini kuna changamoto kubwa ambayo tunapitia. Changamoto hiyo ni ukosefu wa maji ya uhakika katika shule ya sekondari Same. Mwaka jana imepandwa miti 1500, lakini leo hii iliyostawi ni michache. Tunaomba Makamu wa Rais kwa kushirikiana na serikali yote utusaidie tuweze kupata maji ya uhakika. Njia pekee ambayo mimi naona tunaweza tukapata maji ya uhakika ni kuchimba kisima katika shule ya sekondari Same.
Sasa kwa haya ambayo umeyaeleza, waziri wa maji yuko hapa, yale magari ya Mama Samia ya si wataalamu wapo. Hebu kwa sasa muone uwezekano wa kuja kuangalia kama maji yanapatikana hapa wakati tunashughulika na lile suluhisho la muda mrefu kesho. Haya.
Ahadi ilitimizwa na makamu wa rais Daktari Philip Isdor Mpango, kwani Same Sekondari palichimbwa kisima na sasa wamepata maji. Haikuishia hapo. Kufuatia kauli ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusu Same Mwanga kupata maji, kulimsukuma kijana mwenzetu mwenye dhamana ya Wizara ya Maji Jumaa Aweso aliyekesha na timu yake akijua kuwa ili dhamana ibaki mikononi mwake ni kuhakikisha Same Mwanga wanapata maji.
Na tumeshakubaliana hakuna kulala, watu pale wasitoke, waimalize ile kazi, kile kipande tuweze kulaza bomba kuhakikisha kwamba maji yanaingia Kivelenge. Lakini kubwa nimewasha leo mwenyewe na tumekwenda kushuhudia safari ya maji sasa yanakuja hapa Kivelenge. Maji yatakapofika Kivelenge ni kuyaruhusu sasa maji yaingie pale Mwanga, lakini maji yaingie Same. Wananchi wa Mwanga, wananchi wa Same, ndoto ya muda mrefu ambayo mlikuwa mnaiota, ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja kuukwamua huu mradi kuhakikisha kwamba mnapata huduma ya maji safi na salama.
Tulianza kuona mitambo mbalimbali, mabomba na ujenzi wa miundombinu ya maji ukiendelea. Ghafla simulizi ya kuwa Same Mwanga hakuna maji ikaanza kupoteza mvuto. Hivi sasa Same Mwanga tumepata tumaini jipya, mwangaza wa kupatikana kwa maji wilayani Same unaonekana. Kazi awamu ya 6 inaendelea. Kimo cha utendaji unasimuliwa na wahusika. Hapa ndipo mwandishi Samuel Rwebula aliposhusha nibu yake kwa furaha kuona maji wilayani Same yamepatikana.
SuluhuzaSamia.